Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ewe Ruqayya, andika, mtu yeyote atakayekufanyia ubaya mimi nitawaandika kuwa ni wafuasi wa Dajjal. Kwa hakika nitaifunga mioyo yao na hawawezi kuona ukweli baada ya kuamini, lakini wakakataa. Na yeyote atakayedhania kuwa mimi ni shetani aliyelaaniwa, nitawafanya kuwa watu waliofungiwa macho ya mioyo yao kwa kuona ukweli. Mimi ni mwenye uwezo wa kuwapoteza na pia mwenye uwezo wa kuwaletea hidaya. Ukungu mweusi mzito utawaharibu. Yeyote atakayekufedhehesha na kukataa kutoka kwangu, nitawafanya kuwa wafuasi wa Dajjal. Nitakapowaletea ukungu mweusi duniani, watapata adhabu yangu, na kama watakuwa salama, nitawafanya kuwa wafuasi wa Dajjal. Na mimi nimeufunga mlango wa msamaha wangu kwa wale waliokataa baada ya kuamini, wale watakaokuwa wapigaji wa Ruqayya na kufanya aibu na fedheha. Ikiwa miongoni mwenu waja wangu hamtapata ukweli kabla ya kuomba mwongozo, hakika nilikuwa nikikuambieni nyinyi nyote, ombeni mwongozo wangu. Kwa nini mimi nasema ushuhuda hapa duniani? Nimeongeza upendo wangu kwenu kuliko upendo wangu kwa Muhammadi, na mimi ni Allah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ambaye anashuhudia duniani, na nimeunganisha sauti yangu kwa Ruqayya shahidi wangu kwa sababu ya Muhammadi. Nisingewapenda wafuasi wa mpenzi wangu Muhammadi kama sitasema na kutangaza kwa mwenyewe kwa sauti yangu kutoka kwa mtoto wa Ahmadi wangu kwa kun fayakuni yangu. Nilimleta shahidi wangu Ruqayya kama mkombozi wa mwongozo wangu baada ya Kasim, na mimi ndiye ninayemaliza kazi ya Kasim. Nitakamilisha usalama wa Palestina na kuwaleta katika kundi la kulia kabla ya mlango wangu kufungwa. Njooni kwa mashahidi wangu na imarisheni imani zenu katika wito wangu katika kundi la kulia. Shikeni sheria zangu na tembeeni katika njia ya mtume wenu Muhammad. Hakika kwa sababu ya upendo wangu kwa Muhammad nilikuja kutoa ushuhuda na kuwaita waja wangu mwenyewe. Hiyo ni ahadi yangu wakati Muhammad anapokutana na kifo chake na uchungu wa mauti. Nilijalia rehma kwenu kupitia rehma ya mashahidi. Nimeonyesha kwa Ruqayya mahali pa mashahidi na nikaiondoa roho ya Ruqayya ili asikie hisia ya kufa kishahidi. Ni neema gani nyingine mnayoikataa? Hiyo yote ni rehma yangu. Fungua Suratu Ar-Rahman aya ya 3, ya 4 na ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya ya 3 inasema alimuumba mwanadamu. Aya ya 4 inasema alimfundisha kuzungumza vizuri. Aya ya 5 inasema jua na mwezi huzunguka kwa kipimo. Ruqayya akasema, wewe ni mkweli ewe Mwenyezi Mungu, na mimi nakuamini kabla ulionyesha habari yako. Mungu akajibu, hakika kama si rehema yangu kuwapenda zaidi kuliko Muhammad, nisingeleta ushuhuda baada ya Muhammad nabii wenu wa mwisho kukutana na kifo chake. Na hiyo ni ahadi yangu kweli. Ahadi yangu ni ya kweli, na Mungu wenu aliye mkuu, la ilaha illa Allah, anashuhudia na kutangaza kwenu kwa upendo wangu kwa Muhammad katika kilio cha umma wangu, umma wangu, umma wangu. Nimemleta Ruqayya mjumbe wangu wa sauti, na nyinyi mnarudisha kwa dhihaka, kupiga na kuchochea. Mnataka kumdhihaki hadi afe kwa uchungu, huku nyinyi mkitembea katika njia ya Dajjal. Hakika nyinyi ni waja wa laana na miongoni mwa waliokosa, na nyinyi bila haya mnakiuka sheria zangu baada ya kuamini. Hakika nyinyi ni waja wa Dajjal na Dajjal wadogo ambao siwezi kuwanyoosha. Subirini hukumu yangu, ingawa mnafanya kile mtakacho kwa tamaa ya dunia na mkiniabudu mimi, lakini mnakataa. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir.
Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.